Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, by the way, tumeona show kubwa ambayo imekuwa ni show ya kihistoria ambayo ameweza kuifanya msanii Diamond Platnumz huko nchini Ureno. Mr. Pimbi, umeiona hiyo show?
Usiite show. Ukiita show unakosea na unamkosea heshima Diamond Platnumz. Unatakiwa uite kufuru.
Diamond Platnumz amefanya kufuru Ureno.
Yani hapo kidogo unaheshibisha, unampa heshima. Amefanya kufuru. Amefanya kufuru. Kulikuwa kuna wale wakina vocalist, wakina Wizkid walikuwepo, wasanii wakubwa walikuwepo. Lakini hakuna aliyefanya show kubwa ikawa na mwitikio mkubwa zaidi ya Diamond Platnumz. Amelikamata jukwaa lile eneo nadhani ni kama viwanja vya mpira kama vitatu vimejaa. Ureno kwa kina Cristiano Ronaldo. Diamond Platnumz anawaimbisha Kiswahili, wazungu wamejaa wa Kireno. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Ujue watu wanachukulia simple, wanachukulia rahisi kwa sababu tayari Diamond Platnumz anatoka kwetu. Lakini jaribu kuvuta picha kama Diamond Platnumz angekuwa anatoka Nigeria. Jaribu kuvuta picha kama Rayvanny angekuwa anatoka Nigeria. Hawa ni watu ambao wanafanya kufuru, wanafanya makubwa. Naangalia show ya Diamond Platnumz Ureno, naangalia show ya Rayvanny aliyoifanya Paris pamoja na Dubai. Nasema mbona hawa sio wanamuziki wa Afrika? Hawa ni wanamuziki wa dunia. Ni wanamuziki wakubwa. Yaani Diamond Platnumz saizi, yani ilibidi tu akate hata uraia na pamoja na Rayvanny wawe maraia kama nchi kama Marekani. Yaani ukiambiwa Diamond Platnumz anafanya makubwa, amini anafanya makubwa. Rayvanny anafanya makubwa, amini anafanya makubwa. Show ya Diamond Platnumz, I say I've never seen before.
Kitu gani kimekuvutia zaidi kwenye hiyo show ya Diamond Platnumz ya Ureno ambayo ameifanya usiku wa kuamkia leo?
Safi sana. Tumezoea kuona show sana. Mimi ni mfuatiliaji sana wa show. Lakini pia mimi ni muumini wa mtu ambaye anaweza akalimeza jukwaa. Yaani akalichukua jukwaa akaliweka kwenye kiganja chake. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Alilimeza jukwaa. Alicheza. Hakustick sehemu moja. Alimiliki jukwaa. Alicheza sana. Alimba kwa energy kubwa sana. Ameimba kwa kutumia bendi, ameimiliki bendi vizuri. Wanamuziki wengi. Nimeona Wizkid ameshindwa. Nimemwona wale vocalist wameshindwa kuimiliki bendi vizuri. Wameshindwa kuikamata jukwaa vizuri. So naona kabisa Diamond Platnumz alipo, wakina Wizkid ni wadogo sana kwake. Kwa sasa ni wadogo sana kwake. Na ile show ndio imethibitisha kwamba wakina Wizkid, wakina Burna Boy, wakina Davido ni wadogo sana kwa Diamond Platnumz. Narudia tena kukwambia wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Burna Boy ni wadogo sana kwa Diamond Platnumz. Wadogo mno.
Kutokana na show ya jana,
Kutokana na show tu ya jana ni wadogo sana. Kwa sababu wote wamepanda jukwaa moja, tumeona. Hawajafanya chochote, wamefanya ujinga mtupu. Wizkid ameimba na amesimama kama vile utafikiri kamwagiwa maji. Wale vocalist hamna kitu kabisa. Yaani wameshindwa kucheza, Diamond unamuona ni mtu ambaye amekamata jukwaa. Kwanza ule umma wote ulikuwa unaimba na yeye, unaenda sawa na yeye. Alikamata umati wote. Alipiga show kubwa. Alimiliki jukwaa Diamond Platnumz. Alicheza. I say, ujamaa hatari sana. Hatari sana.
watu wanasema kinachomsaidia Diamond ni kwa sababu pia anajua kucheza na ni mwepesi wa kurukaruka. Hilo unaliongelea vipi kwenye show ya jana ambayo ameifanya huko wapi?
Uko Ureno.
Unaizungumzieje?
Wanaosema kwamba anajua kucheza kwa sababu labda ni mwepesi. Hapana, wapo wepesi. Wizkid ni mwepesi kuliko Diamond Platnumz. Lakini kwa nini hawezi kucheza? Nadhani Diamond Platnumz anafanya mazoezi ya kutosha juu ya kunamna gani ya kucheza kwenye jukwaa. Ni mtu ambaye anamiliki madansa. Sio kwamba wasanii wengine hawamiliki madansa. Yani wanakuwa wanawakodi tu madansa.
Kwamba wimbo wangu huu hapa, hebu tafuteni style chezeni, okay tumemaliza. Lakini Diamond Platnumz unaona kwanza ana bendi yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ana sehemu ya kufanyia mazoezi kwa ajili ya bendi na mastage show wake na kila kitu. So unaona kabisa ni mtu ambaye ameandaa kila kitu, amekipanga. Na ndio maana unaona show kama ya Ureno wazungu wamepagawa. Nafananisha show ya Diamond Platnumz na show za watu kama wawili ama watatu. Namchukua Michael Jackson. Namuona kabisa Diamond Platnumz, he is Michael Jackson. He is Michael Jackson. Wakati wa Michael Jackson ina mpaka sasa hakuna mtu ambaye hata Marekani pale ambaye anaweza akalimeza jukwaa akalishika kama Michael Jackson. Mpaka leo wakina Chris Brown, wakina Usher Raymond, wakina nani wanajitahidi sana kucheza. Wakina Romario wanajitahidi sana kucheza, lakini bado kwa Michael Jackson bado. So Diamond Platnumz naona ni mtu ambaye amemvaa Michael Jackson, lakini amemvaa Lucky Philip Dube, Lucky Dube, moja ya wanamuziki kutoka bara la Afrika ambao walikuwa wakilikamata jukwaa wanalikamata kweli kweli. So Diamond yuko vizuri, ana energy kubwa sana. Wanamuziki wengi tunawaona, sisi tumemwona Wizkid na wengine walio perform kwenye ile show. Wana perform lakini unaona nyimbo mbili, nyimbo tatu, unaona energy imeanza kukata, nguvu imeanza kukata ya kuimba. Ile vibe hana. Sasa Diamond Platnumz anafanya show, anavyoianza show ndivyo ambavyo anaimaliza show yake. Yaani una expect kwamba anavyoimaliza show atakuwa na nguvu ndogo, lakini anaanza show na anaimaliza show kwa nguvu ile ile aliyoanza nayo. So Diamond Platnumz ni mtu ambaye watu wanatakiwa kumheshimu sana. Wanatakiwa kumheshimu sana, na nchi kama nchi tunatakiwa kujivuna kumpata mtu kama yule. Tunatakiwa tujivune kumpata mtu kama Diamond Platnumz, kumpata mtu kama Rayvanny, Vanny Boy. Hawa ni watu ambao wanaiheshimisha sana nchi yetu ya Tanzania. Ndio watu ambao wanafanya show kubwa za kidunia. Ni wao peke yao, hakuna mwingine. Yeah.
Kwa hiyo pia kucheza kunamsaidia msanii.
Kucheza kuna kusaidia. Kwa sababu show yako unaifanyaje? Huwezi kufanya show umeshika tu suruali ama kaptula yako tu hivi unaimba. Hapana. Kuna kucheza. Kuna kucheza. Lakini mbali na kucheza ni namna gani unaweza ukaitumia nguvu yako mwanzo wa show mpaka mwisho wa show nguvu iwe moja. Mlete Chris Brown hapa. Mlete Drake. Atakavyoanza show si wakubwa wale. Watakavyoanza show sivyo watakavyoimaliza. Lakini mtu kama Diamond Platnumz anavyoianza show ndivyo anavyoimaliza. Zamani alikuwa na weakness, anavyofanya show mwanzo anakuwa na energy kubwa, baadaye ile energy inaanza kupotea, lakini naona ameanza kufanyia kazi. Show ya Ureno imekuwa ni kubwa kubwa zaidi. Kubwa zaidi.
Sawa, umesema kwa msanii kuwa na uwezo wa kucheza kunasaidia zaidi. Tunarudi kwa wasanii wa Bongo, ndugu yako Rayvanny, Vanny Boy, Nyakyusa kutokea Mbeya, hatumuoni akicheza, hajui
Yuko kwenye uwanja wa mazoezi na mimi nimeshawahi kushuhudia moja ya mazoezi yake. Kwa hiyo yuko tayari. Amesema bana, na mimi sasa hivi nataka nilimeze jukwaa. Ukimkuta Rayvanny anafanya mazoezi utamuonea huruma. Unaweza ukatafuta madaktari walipo waje kwa ajili ya kuangalia afya yake mara baada ya mazoezi. Ukimkuta Rayvanny anafanya mazoezi utaingia hofu. Anafanya mazoezi yeye, lakini wewe unaingia hofu kwamba huyu mtu akitoka hapa atatoka hivi viungo ni vizima kweli? Atatoka akiwa mzima? Unamuonea huruma. Mimi nimeona mazoezi ya Rayvanny nimeogopa. Nimeogopa. Mark Voice ananiambia mbona sisi tushazoea? Nimemwambia mimi siwezi kuangalia. Naogopa, niacheni mimi. Nikafungua mlango nikatoka nje. Nimeshindwa kuendelea kuangalia mazoezi ya Rayvanny. Anajitesa vibaya sana. Anaimba kuna wakati mpaka sauti haitoki, unamsikia tu sauti inakoroma. Rayvanny anafanya mazoezi mpaka unaona lile jasho sio jasho tena, ni mtu ambaye amezama kwenye bahari akatoka hivi akatoka na maji.
jasho hili.
Jasho hilo. Mazoezi yale ya kucheza, na ana madansa. Ameajiri madansa sasa hivi Rayvanny. Baba amejipanga. Mtu anafanya mazoezi na bendi. Rayvanny anafanya mazoezi na bendi.
Vanny Boy.
Mazoezi na bendi, na ukifika kwenye mazoezi yake utamuonea huruma. Anafanya kazi kubwa sana kuliko hata madansa na watu waliomzunguka.
Yaani ukifika pale unaweza kusema yeye Rayvanny ndo kaajiliwa. Yaani hawa madansa na wale wanaopiga piga vyombo wao ndo wamemwajiri Rayvanny. Na unaweza kusema hii show ni ya wapi? Kumbe maskini ya Mungu yuko mazoezini. Ndio maana nakwambia yuko mazoezini, utamuonea huruma Rayvanny ukimkuta katika mazoezi yake. Niwaambie tu kitu kimoja, kaeni mkao wa kula. Mtaona kuna balaa moja kubwa sana atalishusha Rayvanny katika show zake. Hamtaamini.
Bwana Mr. Pimbi, shukrani.
Shukrani sana.
Ngapi?